Bila shaka tunapata kupata mengi kutokana na kikosi cha Kayamba Africa. Asanteni sana kufika studioni. Ni furaha sana, ni furaha sana kuweza kukutana nanyi hapa studioni, na labda pengine tuanze kuzungumza. Sote tuko hapa kwa ajili ya kuenzi, kuheshimu, kusherekea mchango wake na uhai wake Mwai Kibaki. Nyinyi safari yenu ya kukutana naye ilianzia wapi na ilikuwaje?
Kusema kweli safari yetu na marehemu Mzee Mwai Kibaki ilianza kitambo.
Mhm.
Ilianza wakati ambapo alikuwa kwenye upinzani. Wakati alipoanzisha chama chake cha upinzani, tuliweza kuwa tunawaburudisha kwa kongamano zao zile ambazo walikuwa wanazipanga, na ndio tujue alikuwa anatudhamini.
Mhm.
Ni kuwa kuna wakati mmoja kando hivi tulikutana na yule mlinzi ambaye huwa yuko naye, ambaye bado hata sasa bado ni mlinzi kwenye kikosi cha kulinda rais.
Naam.
Akatuita kando akatuambia, jamani wazee, ujue yule mzee pale anawapenda sana na anapenda vile mnavyofanya.
Mm.
Sasa kutoka wakati huo ndio tukagundua kumbe jambo ambalo tunafanya lina umuhimu na lina maana kwake.
Naam.
Alafu baadaye kidogo, wakati ambapo akawa rais, tukaenda kwenye kongamano la kubadilisha katiba lile ambalo lilifanyika Bomas of Kenya.
Naam.
Na wakati huo tuliimba tu, tukaambiwa karibuni imbeni. Lakini baada ya kuimba kuna wale wakuu wa itifaki ambao wanafanya kwenye State House walikuja kwetu baadaye wakatuambia, sasa vijana msiende mbali, kuna jambo tunataka kuambia.
Naam.
Kidogo kidogo tukajikuta tumealikwa mpaka Nyeri, nyumbani kwake haswa.
Mhm. Kabisa.
Wakati ambapo alikuwa anafanya zamani walikuwa wanaita homecoming.
Mhm.
Tukaenda mpaka Nyeri, tukawatumbuiza pale Nyeri, tukajua imeishi hapo. Kidogo baadaye kukawa na harusi ya marehemu makamu wa rais Omala Kijana.
Naam.
Tukaalikwa. Sisi tulijua tu ni harusi ya kawaida, wajua mambo ya serikali hauambiwi waenda wapi. Lakini kidogo tukajikuta tumeenda mpaka wapi pale ambapo kulikuwa na sherehe.
Mm.
Tulialikwa tuimbe kuwatumbuiza wale ambao wamehudhuria ile hafla ya mamkuli ya mchana ya harusi ya marehemu Wamalo Kijana.
Mhm.
Tulipoanza kuimba, tuliimba nyimbo kadha wa kadha, kidogo tukapata karatasi tumeletewa kando.
Mm.
Kaambia rudieni ile nyimbo uliimba ya kwanza. Hatukujua nani anauliza.
Ilikuwa ni nyimbo gani hiyo?
Nyimbo ambayo tulitunga tu ilikuwa inaitwa Mugithi.
Mhm.
Tulipoambiwa turudie kidogo, rais akawa sasa anaondoka. Alikuwa anaondoka hata alikuwa shaenda, lakini tulipoambiwa rudieni, tukaanza kuimba akapela.
Mhm.
Akapela ni kuimba bila vyombo.
Bila vyombo.
Tulianza tu adhuri aya moigwagatia
Kuma mwaiga mĩrigo thĩ, thayũ mũingĩ, riri mũingĩ, kuma mwaiga mĩrigo thĩ.
Kidogo tukaona rais amesimama. Tulipofika adhuri ne mogatete, tukaona anafanya hivi, adhuri ne mogatete, haya adhuri ne mogatete, haya.
Mũgithi ũyũ Athuri mogatete, mũgithi ũyũ, mũgithi ũyũ, mũgithi ũyũ wa matu-inĩ.
Nakwambia kwa historia yangu, hiyo ndio mara ya kwanza kumuona Mheshimiwa marehemu Mwai Kibaki akicheza, na ilikuwa hiyo nyimbo.
Aha.
Na kwa sababu ndugu jamaa na familia wanatizama sasa hivi na wakiwa wanatizama, kwa heshima ya aliyoupenda, tumwimbie wimbo alafu tuendelee na mazungumzo. Twende kazi.
Sawa. Sasa kitu ambacho tunaweza kusema kuhusu hii nyimbo ni kuwa pia tulifunzwa wakati tulikuwa tunashirikiana kufanya hafla na jamii ya Mzee Jomo Kenyatta. Tulipata mama mmoja wa Nyakinywa. Yeye ndiye alitufundisha hii nyimbo. Alikuwa amemegamega kidogo. Sasa alipoimba tukaona ile furaha anayoimba nayo, tukaigiza, tukasema wacha tufanye version yetu. Yaenda hivyo.